Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza. Tumefanya utafiti wa hapa na pale, tumetazama ili swala limekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana huko mitandaoni. Watu wamekuwa wakiongelea vya kutosha kuhusiana na issue ya video ambazo zimefanywa hivi karibuni na hawa wasanii wakubwa hapa Tanzania kama vile Harmonize, Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande mwingine Ali Kiba. Na hii yote imejitokeza mara tu baada ya Diamond Platnumz bwana kuachia kazi yake mpya kutoka katika EP yake ya 4. Na katika EP yake ya 4 kuna ngoma 10, lakini ngoma mojawapo ambayo imeachiwa video ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Fine. By the way ni kwamba Diamond Platnumz bwana ametangaza kwamba ndani ya siku mbili hizi anaachia tena video nyingine, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wameposti kwamba video mpya ndani ya siku 3, maneno ya Diamond, na ameandika hivyo mwenyewe Diamond Platnumz. Ameposti clip ya Fine, video yake ya kwanza kabisa ambayo imetoka katika album, katika EP yake hiyo yenye ngoma 10, akaandika pale kwamba thank you for the fine video love, we drop another video from 4 within 3 days, tell me what song should come next. Yani akiwa anamaanisha kwamba asanteni sana kwa upendo mlioonyesha katika Fine video, na pia vile vile tunaachia video nyingine kutoka katika EP ya 4 ndani ya siku 3, tuambieni ngoma ipi ifuate. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo, lakini ni kwamba wenyewe pia Wasafi wamezungumzia hiyo issue, ambapo ngoma hii imetoka ndani ya siku mbili sasa hivi na jumla ya views milioni 1,700,000. Lakini pia vile vile ni kwamba wenyewe hapa Wasafi ameandika kwamba bwana star wa muziki Diamond Platnumz ametoa taarifa njema kwa mashabiki zake juu ya ujio wa video mpya nyingine kutoka kwenye EP yake ya 4 itakayotoka ndani ya siku 3, ikiwa tayari ameshaachia video ya Fine track namba 3 kwenye EP yake hiyo ya 4. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza kwamba mashabiki ni ngoma ya video, ni video ya ngoma gani wangependa ifuate kutoka kwenye hiyo EP. Sasa ukizungumzia video ya Fine, of course watu wengi sana wametoa maoni yao, na kwa mujibu wa maoni, tukizungumzia majority ya watu wamesema kwamba wimbo ni wa kawaida, lakini kwenye upande wa video ameumiza kweli kweli. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wametoa criticism kuhusiana na video hiyo ya Fine, wakidai kwamba video ya Fine bwana Diamond Platnumz amekopi idea ya wimbo wa Saluti wa Alikiba ambao alifanya kule Nigeria na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rude Boy yule wa P Square. So pia vile vile watu wengine pia wamesema kwamba Diamond Platnumz bwana anamfuatilia sana Harmonize kiasi kwamba Harmonize akienda kufanya kitu nje ya nchi, Diamond naye pia anajitahidi sana apite umo umo. Tunakumbuka kwa mwaka jana tuliona Harmonize alienda Marekani, Diamond pia akaenda Marekani, and then tukaona tena issue nyingine ya kwenye hii issue ya video tumeona kwamba Harmonize ameenda kufanya production ya ngoma yake ya Outside ambayo sasa hivi ipo YouTube, na pia vile vile kutoka kwa huyu director anaitwa Boy au TG Omori, ambapo pia vile vile Diamond naye pia video yake ya Fine hiyo ameenda kufanya huko huko Nigeria kutoka kwa producer huyo huyo TG, sorry, kutoka kwa director huyo huyo TG Omori ambaye ndiye aliyeanza kushuti na Harmonize katika video ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Outside. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So TG Omori ameshuti video ya Harmonize ya Outside, Diamond naye pia ameenda kushuti kwa huyo huyo TG Omori kwenye wimbo wake huo wa Fine, ambapo hapa kwa mujibu wa watu, kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba sio kwa ubaya, huyu anakwenda kwa jina lake anaitwa La Mama Story, ameandika kwamba si kwa ubaya, ila kwa utafiti niliofanya nimegundua kuwa Diamond anazifuatilia sana nyimbo za Harmonize kwa sababu director TG Omori aliyeshuti na Harmonize video ya Outside ndiyo huyo huyo ambaye Diamond amekuja kushuti naye kwenye wimbo wa Fine. Okay. Haya, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Nick Mastori, naye pia amesema kwamba bwana sasa basi sawa tuseme kwamba Diamond kamwiga Harmonize. Okay. Yeye ameandika hivyo kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Diamond naye pia ameenda kumtafuta director ambaye alishuti na Harmonize katika video ya Outside kule Nigeria. So naye pia ameenda Nigeria kwenda kushuti na director huyo huyo.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, unaambiwa kushuti na director huyo TG Omori ni mamilioni ya pesa. So hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zimetrend huko mitandaoni kwamba kushuti na huyo director huyo TG Omori kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi bwana yuko on trending huko Nigeria, ndio director ambaye anafanya vizuri zaidi na wasanii wengi sana kutoka Nigeria wakubwa wanashuti naye. Tumeona Harmonize pia ameenda kushuti naye na Diamond naye pia ameenda kushuti naye huyo huyo. Ni kwamba gharama za huyu jamaa bwana ni anatoza pesa ndefu sana katika swala zima la kushuti video, yani ni mmoja kati ya madirector ambao ni very expensive sasa hivi huko Nigeria. Sasa gharama za kufanya video na director huyo TG Omori ni milioni 44.5 za Kitanzania. Director huyo TG Omori bwana, kushuti naye video unatakiwa ulipie milioni 44, yani anaanzia hapo kwenye milioni 44 za Kitanzania. So ni kwamba hapa bwana in detail sasa unaambiwa kwamba gharama za chini kabisa kushuti video na director huyo TG Omori kutoka nchini Nigeria, unatakiwa kuwa na kiasi cha naira milioni 8 ambazo yani naira hizo ni pesa za Kinigeria zinaitwa naira. Bwana naira milioni 8 ambazo ni sawa na milioni 44 za Kitanzania kulingana na mtandao wa Africa Fact Zone wameandika hivyo. Lakini pia vile vile tayari director huyo ameshafanya kazi na wasanii wakubwa Afrika kama vile Burna Boy, Davido, Joy Boy na wengine wengi, ikiwemo video ya Outside ya Harmonize. Pia vile vile amefanya amefanya na ndiye huyo huyo aliyefanya video mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Fine kutoka katika EP ya mtu mzima Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Four. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. So kitendo cha Diamond Platnumz huwa anakuachia video ya Fine ambayo amefanya na director huyo kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina hilo la TG Omori. Ni kwamba watu wameona kama vile amekopi au anafuatilia sana kazi ambazo anazifanya Harmonize, kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kushoot video na director huyo TG Omori katika kazi yake ambayo amefanya ambayo inakwenda kwa jina la Outside. So tunafahamu kwamba katika Outside bwana Harmonize alishuti na TG Omori, hivyo basi watu wanadai kama kwamba Diamond anamfuatilia sana Harmonize kazi anazozifanya, na pia vile vile na yeye pia nadhani amevutiwa na kazi hizo akaamua aende na yeye pia akashuti na director huyo huyo kule Nigeria ambaye anatoza pesa hiyo niliyokutajia milioni 4.5 za Kitanzania. Yani kwa pesa za Kinigeria kule ni naira milioni 8, lakini ukitransform hiyo pesa kibongo inakugharimu kama milioni 44 za Kitanzania. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hilo? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. So hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.